أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Islam, leo ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi huu wa tano, Jamadul Ula, mwaka 1442. Vile vile ni Ijumaa ya mwanzo ya mwaka huu tuliouanza, mwaka 2021. Ramadhani imekaribia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na afya tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuufunga. Enyi ndugu zangu wa Islam, khutba yetu ya leo tutakumbushana miongoni mwa majina na sifa nzuri kabisa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni majina maarufu kwenu, Al-Qaribu Al-Mujib. Al-Qarib yani Allah ndiye aliye karibu na waja wake. Al-Mujibu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekubali na kupokea maombi ya waja wake. Kwa nini tukumbushane sifa hizi nzuri za Allah? Kwa nini tukumbushane majina haya mazuri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu baadhi ya watu wengi katika ulimwengu huu, hasa tukizungumzia Waislamu, hawainui mikono yao kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ila wanapofikwa na matatizo. Lakini jueni, Allah anatakikana kuombwa wakati wowote, saa yoyote, kwani si matatizo yanayotupelekea kumuomba Allah peke yake, bali kuna mengi mazuri. Ndugu zangu wa Islam, majina haya mawili Al-Qaribu Al-Mujib, Allah ameyakusanya ndani ya aya moja ndani ya suratu Hud. Unapofungua katika suratu Hud aya ya 61, Allah Azza wa Jal anasema, wa ila adin wa ila thamud akhahum saliha. Na kina Thamud, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea ndugu yao Salih alayhi salam. Kina Thamud kama mnavyojua walikuwa wana neema nyingi, wakawa wana nguvu, lakini walikosa nguvu ya tauhid. Allah akawatakia khairi, akawapelekea ndugu yao Salih alayhi salam. Salih aliwaambia nini? Qala, akasema kuwaambia watu wake, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kwani nyie hamuna mola mwingine asiyekuwa yeye. Huwa anshaakum minal ardh, Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokamana na ardhi hii. Wastaamarakum fiha, na akakuwekeni vizuri katika ardhi hii. Fastaghfiruhu, basi enyi watu wangu takeni msamaha kwake kwa makosa muliofanya. Watubu ilaihi au thumma tubu ilaihi, kisha muregee kwake yeye.
Mahallu shahid, inna rabbi, hakika ya Mola wangu, qaribun, yuko karibu na waja wake, tena mujibun, yeye ndiye anayepokea na kukubali dua za waja wake. Pahali pengine ikatajwa al-qarib peke yake, ni aya niliyofungua nayo khutba hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, uhakika wangu niko mbali au niko karibu, fa inni qarib, waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi ninajibu dua ya wale wanaoomba, yani pindi wanapoomba. Ukiomba Allah atakujibu. Falyastajibu li, basi itikieni mwito wangu enyi waja wangu, waliyu'minu bi, na muniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili mupate kuongoka. Kwa hivyo Allah yeye ni qarib, anasema fa inni qarib. Pahali pengine Allah subhanahu wa ta'ala akasema kumwambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qul, sema ewe Muhammad, uwaambie hao washirikina, in dhalaltu, ay in dhalaltu anil huda fasalaktu ghaira tariqil haqqi, iwapo mimi mutaniona nimepotea nikawacha njia isiyokuwa ya sawa, fa innama adhillu ala nafsi, mtume awaambia basi mimi itakuwa nimepotea kwa kuidhuru nafsi yangu mimi mwenyewe. Wa inihtadaitu, ay wa inistaqamtu ala alhaqi, na mukiniona nimekuwa na msimamo katika haki, fabima yuhi ilayya rabbi, basi hayo yanatokamana na wahyi unaotoka kwa Mola wangu. Hiyo ni taufik ya Mola wangu amenijalia mimi. Innahu, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sami'un, ni mwenye kuwasikiliza sana na kuwasikia waja wake. Hivi mimi ninavyozungumza ananisikia na wengine anawasikia. Tena Allah subhanahu wa ta'ala qaribun, ni yeye ndiye aliye karibu. Kwa hivyo tumethibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni al-qaribu al-mujib kupitia aya hizi tulizozisoma. Wanachuoni wakasema wa qurbu Allahi alladhi tadullu alayhi hadhihi al-ayat, na ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala uliotuonyesha aya hizi ambao nimezisoma, huwa qurbun khasun, ni ukaribu maalum ndugu zangu wa Islam, ukaribu very special kwa kina nani? Minal abidina, kwa wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha yeye, almuhibbina, wanaompenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, waddaina almustajibina, na wale wanaomuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wale wanaoitikia mwito wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukaribu wa kipekee ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Walakin tumejulishwa athari ya ukaribu wa Allah kwetu sisi waja wake. Miongoni mwa athari ya kuonyesha kuwa Allah yuko karibu na sisi, moja ni lutfihi bihim, ni kule kuwasikitikia waja wake, kuwa mpole kwa waja wake. Allah anatusikitikia kwa kila ambalo linatufika, tukiomba tusiombe, yeye anatusikitikia, na wakati mwingine anatuondolea yale ambayo yanatukera. Bali athari kubwa ya ukaribu wa Allah kwetu sisi ni ile taufiki anaotuwafikia katika mambo yetu. Wewe unapofanya mambo unaona mambo yako yanakwenda, lakini hiyo ni taufiki ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni dalili moja kuwa Allah yuko karibu na wewe. Bal wa inayatihi alaihim au anhum, na kule kuwalinda na kuwafanyia ulinzi waja wake. Hiyo ni moja katika dalili kubwa ya kuonyesha kuwa Allah yuko karibu na sisi. Bali kubwa zaidi ndugu zangu wa Islam ni ijabatuhu da'ina, ni kuwajibu wale wanaoomba. Moja ya kuonyesha kuwa Allah yuko karibu na sisi, kila anayeomba Allah subhanahu wa ta'ala anamjibu. Unaomba, waweza usione matunda ya maombi yako, lakini kuna mengi Allah amekuapushia.
Bali kuna mengi mazuri amekuwekea kesho siku ya Kiyama. Bali miongoni mwa athari ithabatuhu lilabidina, ni kuwalipa thawabu wale wacha Mungu wanaomwabudu na wanaoomba. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakujibu. Bali jua ya kwamba katika kuomba kwako unapata thawabu. Kwa nini? Umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuomba si khiari, ni lazima kwetu sisi Waislamu. Madalilu hadha? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala rabbukum, na Mola wenu amesema wazi wazi, ud'uni ud'uni. Ni nani anayesema? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niombeni, astajib lakum, na mimi nitawajibu. Hiyo ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake, ikiwa hukumuomba, jua hupati thawabu, bali unaingia miongoni mwa wale wenye sifa za kiburi. Ndio Allah akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wale ambao wanafanya kiburi katika ibada ya Allah, wasimuombe wala wasimuabudu, basi wajue ya kwamba Allah atawaingiza katika moto wa jahannam hali ya kudhalilika. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atulinde na moto. Imethubutu ndugu zangu wa Islam katika sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ahadithun adidatun, hadithi ambazo ni nyingi, tadullu ala qurbi Allahi azza wa jalla min ibadihi almu'minina wa awliyaihi almuttaqin. Zimethubutu hadithi kwamba Allah yuko karibu na waja wake wale wanaomwamini, waja wake vipenzi, mawali, waja wake wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika dalili hizo ni kwamba tumethibitishiwa yasma'u du'aahum, kwamba Allah anasikia maombi ya waja wake, wayujibu nidaahum, na anawajibu wito wao. Kila unaposema ya Allah wakati wowote, sema utakayosema, Allah anakujibu. Wayutihim su'lahum, na Allah anawapa yale wanaoyataka. Kabla hatujazungumzia hadithi, tuje katika Qur'ani, Suratu Maryam, habari kubwa ya Zakaria alayhi salam. Allah anatuambia dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho na utajo wa rehema ya Mola wako kumkumbuka na kumrehemu mja wake Zakaria. Madha hadath? Kitu gani kilichotokea kwa Zakaria? Asema Allah, idh nada rabbahu nidaan khafiya, ni pale alipomlingana Mola wake kwa ulingano wa siri, very silently, anaongea na Mola wake kwa heshima na adabu. Nidaan khafiya. Qal, akamwambia Mola wake, Rabb inni wahana al'azmu minni, ewe Mola wangu mifupa yangu imedhoofika, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimewaka kimejaa mvi, yani nishakuwa mtu mzima, ewe Mola wangu. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, wala mie sikuwa ni mwenye bahati mbaya katika kukuomba wewe. Sikilizeni heshima na adabu ya maombi haya. Sikuwa ni mwenye bahati mbaya katika kukuomba wewe. Wa inni khiftu almawali min warai, na mimi ninachochelea Mola wangu ndio sababu na kuomba, nachelea jamaa zangu baada ya mimi kuondoka itakuwaje? Wakanat mraati aqira, na mke wangu mimi ni tasa. Fahabli min ladunka waliya, naomba unipe mtoto ewe Mola wangu ambaye atakayenirithi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi uongozi wangu na utume huu, kazi ya da'wa ya tauhidi iendelee, na arithi kizazi cha Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, na umjalie ewe Mwenyezi Mungu au umfanye ni mwenye kuridhia. Isma'u ayuha alikhwa, sikilizeni jawabu. Jawabu inatoka kwa nani? Almujib, anayejibu, anayepokea, anaambiwa ya Zakaria, ewe Zakaria, ya Zakaria Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa bishara ya kwamba utapata mtoto tena kwa jina Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, hatujapata kumuita mtu mwingine kwa jina hilo. Allahu akbar. Allah anasikia maombi si ya mitume peke yake, bali ukiisoma Qur'ani kuna waja wengine ambao wamepata khairi ambao hawakuwa mitume. Na sisi tunangoja nini? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Enyi ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa hadithi ni hadithi iliyoko katika sahihi mbili iliyopokewa na sahaba mtukufu Abi Musa al-Ash'ari. Anasema tulikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam fi safar, katika safari. Faja'ala an-nasu yajharuna bitakbir, wakawa watu wanadhihirisha na kunyanyua sauti zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Wakipanda mlima Allahu Akbar, wakiteremka Allahu Akbar, kama riwaya nyingine inavyosema. Asema sahaba huyu, Mtume akatukaribia akawaambia, ayuhan nas, enyi watu, irba'u ala anfusikum, zioneni huruma nafsi zenu, zioneni huruma nafsi zenu, naona mwapata tabu kunyanyua sauti zenu. Akawaambia, innakum laysa tad'una as-samma wala ghaiban, hamumuombi kiziwi wala aliyoko mbali. Innakum tad'una sami'an qariban wa huwa ma'akum, yule mnayemuomba na kumuita bali anawasikia sana, tena yuko karibu na nyinyi sana, tena yeye yuko pamoja na nyinyi. Makubwa ndugu zangu wa Islam, Allah yuko karibu na sisi wakati wowote ule, na haswa ukiwa katika sijida. Wangojea nini usiomuomba Mwenyezi Mungu hajati zako zaidi ya kusamehewa na kuingizwa katika janna? Enyi ndugu zangu wa Islam, baada ya kufahamu haya namalizia na ismuhu al-Mujib. Ismuhu al-Mujib, wanachuoni wakasema yadullu ala annahu subhanahu wa ta'ala yasma'u du'a ad-da'in, kwamba inathibitisha hili jina al-qari, yani al-Mujib, mwenye kupokea na kukubali dua za waja wake, ni kwamba ye anasikia maombi ya waja wake. Wayujibu suala as-sailin, usiregee nyuma, Allah anajibu yale maombi ya wale wanaoomba. Wala yukhayyabu mu'minan da'ah, ingie katika akili yako, wala haruki patupu Muislamu mu'min anapoinua mikono yake kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarudda musliman najah, wala hakuna Muislamu ambaye atanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaregeshwa yale minong'ono yake, bali Allah anapenda sana kuombwa. Aombwe masalih ya kidunia, mwambie Mwenyezi Mungu akupe sababu ya kupata riziki bora, akupe chakula bora, akupe maji mazuri, akupe nguo uvae, kama vile ambavyo anapenda kuomba Mwenyezi Mungu hidayah. Mumuombe saa zote Allah awaongoze, Allah Subhanahu wa Ta'ala awasame na awape taufiki katika mambo yenu na awasaidie katika kufanya mambo mazuri. Yote haya ndugu zangu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwajibu waja wake mahma azmat mas'ala, vyovyote yatakavyokuwa maombi, wa kathratil matlub, na matakwa yakawa mengi. Sisi twajiona ni wengi ulimwengu huu na kila mmoja ana shida yake, basi ombeni nyote, Allah anaahidi kuwapeni. Na hii ni dalili ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kamali mulkihi, na ukubwa wa ufalme wake, wa anna khazainahu la tanfad wala tanqus bil ata. Najueni ya kwamba hazina ya Allah haipungui wala haimaliziki kwa kuwapa waja wake, hata tukiomba sote ulimwengu mzima. Nimalizie kwa kuwakumbusha Nyote mnaijua katika hadith al-Quds, Mtume alayhi salatu wassalam anasema qala Allah ta'ala ya ibadi, enyi waja wangu. Allah anatangaza anasema, law anna awwalakum, law wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu wenu, wa jinnakum, na majini wenu wote, lau watasimama fi sa'idin wahidin, katika kiwanda kimoja, fasaluni, wakaniomba mimi. Haya maneno anayesema Allah kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau mutaomba nyote, Allah asema nitawapa watu wote, binadamu na majini wao, na hakutapangua kitu chochote katika ufalme wangu, ila ni kama vile unavoingiza sindano katika bahari. Sindano ukiingiza katika bahari inapunguza kitu? Haipunguzi kitu. Twangojea nini tusiomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mvua imekata, watu wana mashamba, watu wana nyama, chakula hakuna, imekuwa tabu, kila kitu kimepanda. Nani wa kutusaidia? Hakuna kiongozi atakayesimama na nyinyi. Muombeni Al-Qaribu Al-Mujib atuletee mvua, ni sababu ya kurahisisha maisha. Maradhi yameenea, maradhi haya yameingia ndugu zangu Waislam, yameregesha biashara nyuma, yameleta watu jamii kutengana, yameleta balaa zote, maradhi ya corona. Nani atayaondoa? Al-Qaribu Al-Mujib, yeye ndiye aliye karibu na nyinyi ndugu zangu Waislam. Tutanabahini, turudini kwa Allah, turudi katika tauhid, tumpe Mwenyezi Mungu haki yake ili tupate salama katika maisha yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.